Dr. Dennis Tipe ni mtafiti mwandamizi wa mazao ya ulezi na mpunga. Mimi niko kituo cha utafiti wa kilimo Tanzania, kituo cha Uyole Mbeya, ambayo iko nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Nafanya utafiti wa jamii ya mazao ya nyanda kame. Zao mojawapo ni uwele, zao lingine kubwa hapa tunalofanyia kazi ni ulezi. Kwa nini ulezi? Na mara nyingi nimejaribu kuelezea kwamba ulezi ni zao kwanza la kiasili ambayo imekuwa ikilimwa katika mikoa mbalimbali Tanzania, lakini pia katika nchi jirani za Afrika Mashariki kama Kenya, Uganda, lakini pia na nyanda za juu za miinuko ya Ethiopia. Mazao haya yamekuwepo karne na karne na baadaye yakasambaa maeneo mengine duniani. Lakini miaka karibuni mazao haya yameelekea kupotea, sio kwa umuhimu lakini kwa msisitizo katika uzalishaji wake. Mazao haya yana umuhimu wa kipekee sana. Kwa mfano tunapozungumzia ulezi, ni zao ambalo ni zao la kimkakati sana unapozungumzia lishe kwa ajili ya watoto, pia katika makundi maalum kama wazee na wagonjwa. Tunafanya nini sasa katika kuhakikisha tunafufua zao hilo? Miaka miwili mitatu iliyopita tulikuwa na mradi mdogo unaoendelea unaitwa BOLD. Mradi huu unafadhiliwa na serikali ya Norway kupitia Crop Trust ya Ujerumani, na ni mwendelezo wa utafiti wa zao hili katika awamu ya mradi mwingine mdogo ambao unaitwa Templeton. Templeton ilikuwa ikifadhiliwa na Templeton Project kupitia ICRISAT Nairobi na wadau wengine kama KALRO Kenya na Sari Uganda na sisi hapa TARI. Kwa hiyo kuanzia katika phase hiyo ya kwanza tuliweza kupata baadhi ya genotypes au vinasaba vya ulezi ambavyo vinavihimili changamoto za uzalishaji. Kuna changamoto kubwa kwa upande wa magonjwa ambapo tuna shida ya blast, lakini pili tuna changamoto kwa maana ya kwamba magugu chawi kwa maana ya kwamba striga, na pia tuna changamoto kwa maana ya kwamba hali ya hewa na ukame. Kwa hiyo kupitia katika Templeton Project tulikuja kuwa na baadhi ya material ambayo tumetumia kama vizazi katika kuboresha uzalishaji na kupata mbegu ambayo inahimili changamoto hizo nilizozitaja. Kupitia Templeton tulipata kiwango idadi ya genotypes 15 za blast, na drought ya ukame tukapata pia 15, alafu na striga tukapata 19. Kwa hizo zote tumezitumia katika sasa kuboresha mbegu ambazo tulizonazo. Bahati nzuri kwa kupitia BOLD project ambayo sasa iko mwaka wa tatu hapa, tayari tunazungumzia tuna aina 9 za ulezi ambazo sasa tunategemea baada ya wakulima mwaka jana na mwaka huu pia kufanya chaguzi katika mbegu ambazo na wao wanazizitaka. Kwa hiyo tuko tayari na aina 9, na karibuni tulikuwa na siku ya mkulima hapa, kwa maana ya kwamba sasa wakulima pia watusaidie katika kuchagua ili hizi mbegu ziende katika hatua nyingine ya usajili wa mbegu, kwa maana kwamba TOSCI sasa aweze kuzipeleka katika National Performance Trial, kwa yale majaribio ya taifa ya kitaifa. Na sisi tuko na ujasiri wa kusema kupitia hii project tayari katika mikoa ya Singida, Dodoma, Rukwa, Songwe na hapa Mbeya, wakulima wameshiriki katika kuchagua mbegu wanazozitaka. Lakini sasa hivi tunamalizia kwa maana kwamba sasa tunapima tupate analysis ya matokeo haya ili tuweze kati ya hizo 9 ambazo wakulima walishiriki kuchagua, walao tuweze kupeleka 2 au 3 ziende TOSCI, kwa maana kwamba ifuate hatua za usajili wa mbegu, tuweze kupata ulezi bora na ambao utasaidia kwa lishe za familia zetu, lakini pia katika lishe za taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tunaifufua zao, lakini pia tusisitize mahitaji na matumizi ya zao hili kwa wakulima, lakini pia kwa walaji, ili ziboreshe afya na pia kwa kiwango kikubwa tuweze kupunguza udumavu ambao unakumba jamii hususan watoto katika mikoa ile ambayo inazalisha kwa wingi, lakini pia ni mikoa ambayo inakumbwa na changamoto ya lishe kwa watoto wetu.